My man. Oya, vipi wanangu, mbona mmewahi sana?
We all good bro.
Mapema sana leo eh?
Mapema kaka, tunajua
Mapema tu leo. Amsha. Amsha belo.
ukiipenda kazi yako lazima utakuwa unawahi na pia unachelewa kutoka.
Nakubali. Sasa mwanangu leo kati ya kitu cha kanzu hatari.
Perfect kanzu kaka hiyo.
Grey.
Hiyo perfect nini?
Perfect kanzu.
Perfect kanzu.
Perfect kanzu. Yo, what up?
Perfect.
Perfect kanzu popote mlipo. Yeah. Hala.
Upindo mwingi.
Pindo wa kutosha.
Ujue Perfect Kanzu ni pacha wa Silent Ocean, yani ni ndugu kabisa.
Ewa. Pacha. Like serious? Ah.
Tunapendana sisi.
Washua, unajua Silent Ocean, GSM, Perfect Kanzu wao unajua wame familia yao wamelikamata
Familia. Familia.
Wamelikamata soko kabisa.
soko.
Tena kama Silent Ocean, I say it's only shipping.
Na hiyo ndio inatakiwa sasa. Yaani ukija kwenye investment inabidi upate mtu ambaye yuko serious eh?
Kama leo wametuvalisha perfect kanzu.
Muhimu sana kuwa na
Bwana nimesikia Silent Ocean wameshusha belo kutoka China. Imekaje hii?
Ngoja kwanza. Kwanza ukisema belo, sifahamu belo ni nini?
Nini?
belo ni kitu gani?
Belo ni nini? Ukisema belo limeshuka, belo ni nini?
Unajua kibongo bongo, kibongo bongo.
Belo mimi binafsi naweza nikaidefine as mlundikano wa materials, as vitambaa, inaweza ikawa vitambaa, inaweza ikawa nguo, inaweza ikawa yani materials ambazo zinatumika kuvaliwa. Zile unaweza ukazikusanya katika ujazo mmoja likatengenezwa belo kubwa, alafu kwa pamoja wakaviship.
Kwa hiyo mimi kwa mfano nikakusanya nguo, vitambaa, naweka wapi? Kwenye mfuko, kwenye nini? Yaani belo, sijui kama unanipata hapo.
Hiyo ni definition yangu mimi.
Unajua
Definition yako wewe belo unaweza ukaidefine vipi?
Sasa mimi ndo mteja, umeniambia kwamba belo limeshuka na nakuuliza belo ni nini?
wakati mimi nipo nakuwa, unajua mimi nimekuwa mikoa ambayo wanalima tumbaku.
Ndio.
Na huko ndiko ambako nilijua nini maana ya belo.
Ndio.
Sawa? Yaani belo ni furushi. Kwa furushi kubwa hivi.
Yes.
Ndani unaweka vitu vingi kwa kuvishindilia.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta robo heka ya shamba la tumbaku. Tumbaku ile yote ambayo unaivuna kwenye robo heka inaingia kwenye belo moja.
Kwa
Kwa ina maana belo haijalishi kitu gani kinakaa ndani
Yes, ni aina ya mzigo ambao ndani yake unashindilia vitu vingi kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
mimi binafsi ukiniuliza belo haichagui, nakwambia mimi belo inachagua.
Kwa nini nachagua
Belo ni materials za kuvaa tu, ndio unaweza ukazikusanya ukazifunga katika furushi moja.
Aya, sasa huwezi weka eti belo unatia belo unatia
Uwezo ukasema nimefunga vyombo.
tumbaku?
screen au TV kwenye
Vyombo ukasema umefunga belo.
hiyo hapana hiyo.
Kwa hiyo ina maana belo,
Hapana. Hilo labda linaweza likawa ni furushi.
kwa hiyo belo kumbe
Japokuwa furushi inaingia kwenye definition ya belo kwamba kitu kilichofungwa pamoja sio kitu, materials kama nguo. Ndio maana nilitolea mfano vitambaa, mapazia unaweza ukayaweka kama belo, nguo, na wengi wanatoa sana nguo China, kwa hiyo wanahitaji mabelo.
Ndio.
Huwezi kuagiza nguo moja moja, itakuwa ni hasara.
Na hii huduma Simba wa Bahari umekuja nayo kwa sababu moja. Kwa sababu moja.
moja.
Unajua unapokuwa mfanyabiashara lazima ujue namna ya ku make profit.
Ndio.
Yes.
Sasa kama unaagiza kwa vifurushi furushi vidogo vidogo, mwisho wa siku utakuwa unafanya kazi ya
Bure.
Belo limeshuka. Ina maana belo lilikuwaje kwanza mwanzo? Ilikuwa bei gani? Kusema belo limeshuka.
Belo mara ya kwanza ilikuwa ni
Ili mtazamaji aelewe sasa kwamba je, nini kimeshuka?
belo mara ya kwanza tulikuwa tuna gharama ya dola USD kwa belo 990 belo.
990 USD
Kwa hiyo tukisema 550 ina maana tumepunguza karibia dola ngapi?
karibia dola 300.
Lakini lilikuja lilishuka tena ikawa 880.
880.
Hapa katikati
Yes, mpaka
Kutoka 950 likashuka hadi 880.
Yes.
Kwa hiyo limeshuka tena.
Limeshuka tena 550.
Okay.
Unaweza ukajaza piece 1500, 1400, 1200, 1000, ni wewe tu.
unajua
Kwenye belo moja.
Belo.
labda nikukumbushe, kuna siku nilikuwa naongea na CEO.
Yes.
Yeye alisema kwamba sisi tunatengeneza faida, lakini lazima wateja pia na wenyewe watengeneze faida.
Faida.
Kuwa pamoja na
Akatupa msemo mmoja unasema simba wa bahari tunakuwa pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo akasema kwamba kutoka dola 900 kwenye belo moja, leo tunapozungumza leo tupo kwenye dola 400, 550.
50.
Kwa hiyo ina maana
Bwana, karibia dola 350 zimetolewa zote.
mteja kiwango chake alichokuwa anaweka kwenye 950 ndio hicho hicho anaweka sasa hivi kwenye 550
Tena zaidi.
Zaidi kwa sababu
zaidi.
Yes.
sasa hivi kuna mashine mpya kule China Foshan.
Za kusindiria.
Portion
Za kushindia mashine mpya hizo unashindilia hata pisi 1300 mpaka 1500 kwenye belo moja.
pieces.
Ndio, yani kama jeans, sawa, umechukua jeans.
Ndio.
Jeans mpaka zijae belo moja inabidi ushindilie jeans piece 1300 mpaka 1500. Inategemea na ukubwa wa jeans, maana kuna za size ndogo, size kubwa, size ya kati. Kwa kama bado size ndogo ndogo zote, hiyo 1000 buku jero, jeans buku jero unazijaza.
Na piece moja sio, ukisema piece moja ya jeans, sio jeans moja.
Ndio.
Piece ni kile wafanyabiashara wanajua ni
Carton.
Ndio
carton.
Carton inakuwa na piece 12
Yes. Kwa unapozungumzia piece 12
piece moja.
mara 1500.
ziwe 1500. Nguo kiasi gani?
Ah, sidhani bana, ndio hivyo.
Yes.
Kweli.
Hamna, sidhani.
Piece moja ni jeans moja.
Hiyo inakuwa nyingi. Ni piece moja jeans moja.
Mimi sasa ndo nawaambia, mimi nishawahi kuwa mfanyabiashara pia.
Hamna.
Piece moja inaingia jinsi moja.
Piece moja jeans moja. Sasa nataka kwanza nazo kutuvuruga bana.
Sasa hiyo itakuwa piece dozen sasa.
Ah! Piece dozen, yeah.
Piece dozen sasa kama ndio hivyo.
Inakuwa dozen, maana yake inakuwa dozen 1400. Huu hapa haiwezekani hiyo inakuwa kubwa.
Nyinyi mmeshawahi kuwa mfanyabiashara?
Ah, sasa sisi
Wazazi tumekuwa wanafanya biashara.
Mimi nishawahi kuwa mfanyabiashara.
Ndio. Nguo.
Unapomfungia mteja amechagua labda tuseme jinsi za aina moja, dozen 12 ndo tunaita piece moja. Sasa unanibishia mfanyabiashara?
no.
Hapana.
Sidhani kama iko hivyo.
Yaani anasema naomba pisi yangu moja, unamwekea dozen nzima.
Sidhani. Hapana, mna dozen nzima. Leo twende pale Kariakoo bwana, nataka piece moja ya jeans.
Kweli? Kwa ulikuwa unapata faida kweli?
Nyinyi
Ulikuwa unapata faida?
Basi umepigwa wewe bwana wewe.
nahisi
Alikuwa anapata faida kweli?
nisikilizeni.
Hiki chuma kimepigwa vibaya mno.
Ngoja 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 ngoja. Hatugombani, ila mimi nawaambia kile uhalisia. Mfanyabiashara yoyote ukimwambia pisi moja ukamletea jinsi moja unakuwa umemchosha sana.
Ndio. Kwa sababu
Oya, hebu nitolee hiyo piece hapo.
Anakuona labda wewe ni mgeni.
Unaona dozen hizi, dozen 12 analeta hizi hapa.
anachukua jinsi zote 12. Wow. Ondoka, nipe shilingi
Haya.
No, no, no,
Nipe
25,000.
akisema oh, nyinyi mnashindwa kuelewa lugha za wafanyabiashara.
25,000.
Akisema nataka pisi ya zile jeans, manake zifanane, jinsi kama zilizofanana dozen moja 12. Naomba pisi ya jinsi ile. Hawezi kusema no. Kwa nini aite pisi ile?
Subiri tumpigie simu, subiri tumpigie simu, subiri tumpigie
Kwa nini aseme nipe pisi ile?
Ngoja
simu,
Yes, piga
tumpigie simu.
tumpigie simu, tumpigie simu bosi wetu wa marketing.
piga yes. Yes.
Atueleweshe.
Atueleweshe moja kwa moja hapa tutakuwa live.
Tuko live, tuko live.
Tuko live, tuko live.
Naomba piece ya ile jinsi unatoa dozen.
Kwa nini aite piece? Kwa nini aseme naomba ile jeans? Nipe niangalie.
Tuko live.
Sasa hizo ni lugha za kibiashara.
Sio mimi ndo nakwambia lugha ya kibiashara, akikwambia naomba piece nataka jinsi ile zinazofanana 12, piece moja. Tuko live, tuko live.
Sawa, ngoja tumsikie.
Nampigia bosi wetu wa marketing hapa. Kaka yangu.
Eh, kaka.
Mambo vipi?
Safi, mambo yenu?
Bwana uko live hapa. Sasa tulikuwa tuna swali moja.
Ndio.
Tunauliza tunapozungumzia neno piece kwenye belo
Leo
Ndio.
tunamaanisha piece moja tunamaanisha dozen moja ya jeans au piece moja ni jeans moja?
jinsi.
Pisi moja ni jinsi moja.
Ah, okay. Piece moja ni jeans moja.
Ah, okay.
Yes, kwa sababu
Sasa bado msikie sikie sikie sikie.
utaratibu wa belo zinabanwa kwa kadri ya mteja anavyotaka yeye, kwamba jinsi zangu kwa quality ya jinsi yangu belo moja nibanieni jinsi 1200.
Ndio.
Mwingine anasema nibanie jezi 1000 tu, huyu ni mtu wa belo.
Sawa.
Sawa.
Kwa ndani ya belo lake zitabanwa pisi 1000, alafu watu wa package ndio wanakwenda kwa pisi, ambao package sisi tunapima kwa CBM. Sasa mteja anaikataa CBM, anataka kwa kila pisi ili ajue mzigo wake utakapofika, package moja ina pisi 200.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kuchajiwa kila pisi moja 1400. Kwa hiyo ndo anasema nataka kwa pisi,
Sawa sawa. Sawa sawa.
lakini pisi inaingia kwa watu ambao wanapima kwa CBM za package,
Sawa sawa.
Sawa.
wanakwenda kwa pisi. Kwa hata mtu wa belo naye vile vile anayo kwa pisi, lakini kwa mtu wa belo anaigawanya mwenyewe pisi kutokana na idadi aliyochagua yeye kubana, ili nguo yake iwe kwenye ubora anaotaka yeye.
Sawa sawa.
Hapo umeeleweka ndugu yangu, umeeleweka sana. Asante sana kamanda.
Shukrani, shukrani.